Sio mimi mkuu.
Mchawi Mandevu, kwa nini kwenye sekta yako ya uchawi unaonekana umelegalega sana?
Ndio mkuu.
Nadhani unajua lengo la sisi kuwa wachawi. Tumekuwa wachawi ili tupate pesa kwa kupitia misukule tunaitengeneza, tunakwenda kuiuza nchi jirani. Sasa nashangaa wewe mpaka sasa hivi mimi na misukule miwili, ila wewe hauna hata mmoja, unanifelisha.
Msukule mkuu ninao.
Na kama unao msukule, kwa nini msukule yangu inafanya kazi kwako na kwangu inafanya? Unaichosha.
Ila msukule wangu anaonekana ni wakishua sana.
Unakuwaje na msukule wa kishua? Kwa nini usichukue afya tofali ukachukua hata mafundi ujenzi? Tafuta misukule yenye nguvu, acha ujinga.
Sawa mkuu.
Mkuu, ule msukule wa kishua ndo huu. Huu ndio ule msukule wa kishua? Ndio mkuu. Ambao hautaki kufanya kazi? Ndio. Mbona sione kama ni wa kishua huu? Kwanza una kipilipili. Msukule gani wa kishua huu? Mchawi Mandevu, unafeli. Hakuna msukule wa kishua hapa. Huyu labda wa uswazi. Sawa? Sawa mkuu. Sasa huyu dawa yake tumfanyie jambo. Huyu ili aweze kufanya kazi. Niachie mimi. Sawa? Sawa mkuu. Sasa Mchawi Mandevu, huyo msukule unaweza kupewa bei gani ukipata mteja? Laki tu mkuu. Anafanana laki huyu. Sasa wewe niachie huyu. Mimi nitamchanganya na misukule yangu. Nitampelekea moto. Sawa mkuu. Atafanya kazi sawa sawa. Sawa eh? Sawa mkuu. Unaweza kuendelea na shughuli zako. Haya. Tembea, twende. Unakuwaje msukule wa kishua na pilipili kichwani? Tembea wewe. Msukule wa kishua, puuzi mtupu.
Hodi. Asante. Marahaba. Huyu kakako nimemkuta?
Umemkuta hapo ndani.
Mwiti na mazungumzo naye.
Kama Kalobo na mgeni huku.
Naam. Kuja mdogo.
Hivi wewe unataka nikwambie nini ili ujue hichi ninachokizungumza kinatoka moyoni?
Naam.
Nimeshakwambia vile viwanja achana navyo, lakini hutaki kunisikia.
Mzee wangu, mimi kuviacha vile viwanja siwezi kabisa. Maana tegemeo langu mimi vile viwanja na mdogo wangu nitaviachaje mzee wangu? Unataka unitie umaskini? Mmeniondolea wazazi wangu sawa, nimeshukuru. Ila hata kile kiwanja na mdogo wangu tena mnataka mkichukue?
Au niwape roho yangu ndo mtalizika?
Sasa nisikilize. Hicho unachong'ang'ania kitakuponza. Achana kabisa na vile viwanja, havikuhusu. Na ukiendelea katika hichi kijiji atajulikana nani mzawa.
Mzee wangu mimi siwezi kabisa kile kiwanja kukiacha. Siwezi. Hiyo tu nikwambie tu shoti.
Mimi naondoka.
Inaniuma sana. Mdogo wangu wa pekee niliyemtegemea leo simuoni kwenye uso wa dunia. Ameniacha mwenyewe. Ameondoka kama upepo. Ameniacha majonzi ambayo siwezi kuvumilia kabisa. Ameacha kovu ambayo halisibiki kabisa. Yote tisa mimi najua huyu mzee Kiberiti, maana tuliachana kwa ubaya sana. Aliongea maneno mabaya sana dhidi ya mdogo wangu, na leo simuoni. Ila jua dunia duara, ipo siku tu Mwenyezi Mungu atalipa haya. Atalipa. Atalipa tu Mwenyezi Mungu. Mazali leo nalia mbele yake, Mwenyezi Mungu ananiona, ananiona Mwenyezi Mungu. Utanilipia tu. Kama yeye ndo amefanya hivi na kushtakia Mwenyezi Mungu, na kushtakia huko ulipo. Na kushtakia. Haivumiliki. Haivumiliki, nauma sana.
Pole ndugu yangu. Najua inaumiza.
Kinachoniuma, ameondoka bado mchanga kabisa, bado kijana. Tuliahidiana mengi na ndugu yangu, tuliahidiana mengi mengi. No. Nitaka nimfanyie vitu vingi ndugu yangu. Kiwanja alichotuachia baba, naona nilipanga niuze nimpe afanye biashara. Ila ameondoka. Ameondoka kama upepo yani, sielewi. Yaani nikivuta picha naona kama namuona. Moyo unawaka moto ndugu yangu.
Basi basi ndugu yangu.
Moyo unaniwaka moto. Nashindwa kuvumilia hii hali. Nahisi mateso ya roho. Nahisi kama kuna mwiba unanichoma. Unanichoma ndani. Ndani ya moyo. Ameniweza. Ameniweza kabisa. Amejua kuniweza. Hii mbaya. Niache. Hii mbaya. Amenishika pabaya nasema.